Kwa leo nimekuja kwa matibabu matatu. Nina matatizo ya macho, kiuno, niliumia migodini huko na meno. Kwa hapo ndo niko kwenye foleni ya meno na nadhani ndo nakaribia kufika.
Yaani nafurahi sana maana yamkini leo ningeenda kununua paracetamol niponyeshe ponyeshe ili jino, lakini kwa sababu nimesikia hapa kuna kuchekiwa, maana hata nisingechekiwa matiti wala wapi, nilikuwa naogopa gharama.
Sababu ya kuja hapa, nimekuja kwa ajili ya matibabu. Kutokana na matibabu Mama Samia ametupa msaada. Kwa hiyo leo kwa kweli nimepata matibabu ya macho, nimepata miwani na dawa. Sasa niko kwa hamu ya pili ya ugonjwa wa meno.
Nashukuru Mungu ndio niko kwenye foleni kuelekea kwenye huduma. Hili tatizo kwa kweli ni la muda mrefu kidogo, lilianza kitambo kidogo, nimeshang'oa kama mara moja hivi. Sasa unakuta labda tu kama unakula chakula hivi unashtukia tu limeshameguka, na kuna ambalo kabisa limemeguka likawa linanitabisha kidogo, ndio nimekuja hapa kwa ajili ya matibabu.
Cheki afya ni muhimu kwa sababu kuna mtu alikuja hapa haumwi, lakini kumbe ana matatizo ya ini, alikuwa hajui. Kapima akakuta na matatizo ya ini, lakini alikuwa hajui kama ana matatizo hayo. Kwa kucheki afya ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine.
Ninaomba wale walioko nyumbani hawajafika hapa waje jamani, hapa kuna huduma bure, hakuna pesa.
Namshukuru sana mkuu wa mkoa, sikujua kama anaweza kufanya vitu vikubwa kama hivi, na pia jana nimemsikia Mama Samia akisema Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu.